Yeah, kwa majina naitwa Christopher Shayo, ni Chief Financing Officer wa kampuni ya CITL. Biashara ambayo tumeizungumzia hapo awali ya forex trading ni biashara ya kuuza na kununua foreign currencies kupitia online platform. Ina utofauti kidogo na forex ambayo tunayoisoma au tunayoisikia kwenye mabenki kidogo sana, ambapo forex ambayo inafanywa kwenye mabenki ni forex ambayo tunaita ni offline forex trading. Manake ni biashara ya kuuza na kununua currency mbalimbali, lakini physically unapoenda pale na pesa, manake unampa dola 100, unasema unataka Tanzania shillings, manake yeye atakuuzia, ataweka margin pale, atabakia na faida. Tunapokuja kwenye forex trading ambayo tunawafundisha watu hapa, ni tunawafundisha the same but kupitia online platform. Maanake tunawafundisha kutrade currency mbalimbali zilizopo duniani kama euro, USD, currency mbalimbali kutokana na zile volatility, maanake mabadiliko kutokana na nguvu ya pesa mbalimbali, kunakuwa kunapatikana namna ambayo unaweza ukapata profit au faida. Maanake kwa mfano bei USD against Japanese yen, let's say pesa Marekani ukilinganisha na pesa ya Japani, labda pesa ya Japani baada ya muda fulani inaweza ikapanda au ikashuka against USD. So kile kitendo pale kunakuwa kuna namna ambayo mtu anaweza akatengeneza faida. Sasa ile ndo tunachokifundisha kwa kupitia online platform. Maanake mtu anaweza akauza zile currencies kupitia online platform akamake profit. Kama ilivyo kama banks wanavyofanya, maanake anapokuuzia currency, unapoenda na currency anakupa currency nyingine, lakini anaweka margin yake the same ile tunaifanya kwa kupitia online platform.
Okay. Nataka kufahamu usalama wa pesa hizi ukoje?
Sawa, usalama wa pesa uko namna hii. Cha kwanza tunachokifanya unapojifunza forex trading, kama kampuni, cha kwanza tunawa encourage watu kwanza kutokuweka pesa kwenye huo mfumo. Huo mfumo wenyewe direct una system yake ambayo inakupa ambayo tunaita demo practice au demo account. Hii demo account ni account ambayo unapewa, ambayo una practice kama umeweka real money, lakini kunakuwa hakuna real money mpaka unapopata experience na expertise za kutosha, ndio wewe utaweza kuweka real money, maanake uweze kuuza na kununua, uweze kumake profit. Lakini kwa awali tunatoa kwanza elimu ambapo itamsaidia huyu mtu kuweza kujua namna ambavyo hii system ina operate, namna ambavyo anaweza ka make profit. Then later baada ya kuona ana consistency, ana uwezo mkubwa, amekuwa akitumia demo account akawa na make profit nzuri, then anaweza akaweka real money kumsaidia aweze kupata faida.
Nataka kufahamu mfumo huu kwa Tanzania unatumika kiasi gani? Yaani ukoje? Nyinyi mmekuwa mkifanya, sisi hatujui. Mnaweza kutuambia kwa Tanzania mwamko ukoje kwa watu walivyo?
Yeah, kwa Tanzania huu mfumo kwanza, kwa upande wa Tanzania sana tumeukopi, umekuja sana kutokea South Africa ukaletwa Tanzania, na ndani ya miaka hii mitano vijana wengi wamekuwa wakijihusisha sana, specifically wanafunzi, lakini pia hata vijana ambao wanatafuta ajira. Sisi kama CITL tumeanza kufundisha hapa ni miaka 3 iliyopita mpaka leo tumekuwa tukifundisha hapa, lakini na tumefundisha vijana wengi. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa kutokana vijana wengi wamekuwa wakipata manufaa, wamekuwa wakiona manufaa. Na sasa nao tukaja tukaona tutengeneze mfumo ambao tuwasaidie vijana wengi zaidi, ili hata wale ambao hawakuwa na ufahamu au hawakuwa na uwezo wa kifedha, kwa sababu awali tulikuwa watu wamekuwa tulikuwa tukifundisha ambapo ilikuwa kuna fee ndogo ambayo watu walikuwa wanalipia kwa ajili ya kuweza kupewa training, lakini sasa tumeamua kuifanya iwe free ili waweze kupata elimu kwa ukubwa zaidi. Na pia hili limesababisha kutokana hapa katikati pamekuwa na wimbi kubwa sana la watu kupoteza hela, watu kuwachukulia watu hela, kuwatapeli, kuchukua kwa namna fulani ambapo wanawaambia wanaenda kuwatradia alafu zile hela zinapotea. Sasa ili sisi tukaona huku tunakoelekea tuweze kuisaidia jamii kwa kuielimisha hichi kitu ni nini, waweze kujua faida zake, waweze kujua hasara zake, waweze kujua namna gani inavyo operate, ili basi kwa wale ambao watataka kuoperate waweze kuoperate katika mazingira ambayo yatawanufaisha na sio kupoteza pesa.
Mfumo huu una tofauti gani na ule wa Bitcoin?
Sawa, okay. Kitu tunachofundisha hapa kikubwa ni kuelimisha jamii namna ya kuweza, cha kwanza, kutumia au kuchukua fursa au opportunity zilizopo kwenye volatility.
Ya currency mbalimbali duniani, yani mvutiko wa currency mbalimbali duniani, ile fluctuation ya currency mbalimbali duniani, kuweza kuchukua ile opportunity ikawasaidia kwa kupata ile faida. Namba moja. Namba mbili, the same kwenye upande wa blockchain technology au cryptocurrency na cryptocurrency kuna the same volatility ya currency mbalimbali. Kwa mfano ilivyo labda Bitcoin against Connect Coin, labda Bitcoin against Ethereum. Maanake zinapokuwa zinanunuliwa zinakuwa zina fluctuation kutokana na demand and supply. Sasa ile fluctuation pale kuna opportunity ambayo mtu anaweza akatumia na kuweza kumake profit. Maanake ile bei ya kuuzia na bei ya kununulia zinapotofautiana. Kwa mfano leo hii USD moja unapoenda kununua ina thamani ya dola ina thamani ya Tanzania shilingi 2300 labda na 50. Anda sawa. Maana yake utakapoenda Bureau of Change watakachokifanya watakuuzia ile pesa kwa kuweka margin yao kama nilivyosema awali. Sasa unapokuja kwenye masoko haya ya online, kutokana na wale watu wanaonunua na kuuza, ile nguvu au ukubwa au wingi wa wale watu wanaonunua na kuuza. Kwa mfano watu wanaonunua wakiwa wengi kuliko watu wanaouza, maana yake ile currency itakuwa ina thamani, itakuwa inapanda thamani kubwa. Hence panatokea nafasi ya mtu kuweza kutengeneza faida kama akiwa anajua namna inavyooperate. Na ndio sababu CITL tuko hapa kuweza kutoa hiyo elimu.
Yeah.